Gentlemen, this is Mambo Mseto.
Oh my God.
Willy M. Tuva. Selika Dot Amutabi. DJ Flash.
Katika Mambo Mseto, bila shaka ni jambo la faraja sana kuweza kuwa nayo siku hii ya leo, na najua pia mafans wana kiu sana kuweza kufahamu.
Asante sana.
Naamini kama walikuwa wamesikia sikia, leo watapata fursa ya kuweza kufahamu zaidi.
Kweli. Kweli.
So mimi ningependa kujua story yako, na msikilizaji angependa kujua story yako, especially kabla hata hujaenda kwa Kings Music ya Alikiba.
Yeah.
Safari yako ulivyoanza, ulivyopiga hatua mpaka kuingia kwenye game na kuweza kupata mafao, ikiwa ni pamoja na kutoa ngoma kama hii hapa ya Rudi.
Yeah. Mwanzo kabisa wakati naanza career yangu nilikuwa na kuna mtu anaitwa Papa Misifa. Ya, Papa Misifa ndo mtu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi. Nakumbuka hiyo ilikuwa 2015. Ya, so nikafanya naye kazi hiyo before, kabla sijaenda kwa management ambayo nilikuwa nao before kabla sijakuwa Konde Gang. So tulifanya kazi pamoja na Papa Misifa takriban kama miaka miwili hivi. Ya, vikatokea vitu tofauti tofauti ambavyo vilikuwa nje ya uwezo wangu. So katika harakati za muziki kutafuta riski, basi ilikuwa imepita kama miaka miwili kama sio moja na nusu. Nikajikuta niko kwenye record label ya msanii mkubwa Tanzania ambaye anafanya vizuri East Africa na Afrika. Ya, so nikawepo pale
Unazungumzia Kings Music?
ya Kings Music ya.
Alikupataje? Kiba, wewe ulimtafuta Kiba ama ilikuwa vipi?
Kwanza kabisa unajua Alikiba ni msanii ambaye mimi namfahamu, yani namfahamu kabla hata ya kuwa Alikiba huyu ambaye watu wanamfahamu.
Ulikuwa unamfahamu akiwaje?
Yani kipindi ambacho anaanza hustling zake mimi nilikuwa namuona, yani nilikuwa namuona kabla hata hajatoa nyimbo yoyote ile. Yes, mimi niko mtoto mdogo, alikuwa anacheza mpira na kaka yangu, wao ndo walikuwa makamu yao. Yeah, so ni mtu ambaye namuona movement yake since day one. Yani hajulikani wala hata Cinderella haijulikani, hamna chochote, yani hajulikani Alikiba. Mimi namuona ana hustle, naona brother na mbona ni msanii mzuri, anajituma.
Anajituma.
So alivyotoa nyimbo ya kwanza mimi namsikia, niko mdogo, mimi bado naenda shule, narudi, lakini yeye alikuwa makamo yake na brother yangu ambaye akitoka endo mimi ndo walikuwa wanalingana, walikuwa wanacheza mpira wote. So alikuwa mtu wetu wa karibu, yani alikuwa kwa sababu rafiki yake kaka yangu, na tulikuwa tunakaa jirani kabisa, ni mtaa mmoja, Kariakoo, kuna sehemu inaitwa Kariakoo Dar es Salaam pale.
Aha. Dar es Salaam pale.
So kwa namuona movement zake, akaja akatoa Cinderella, alivyotoa Cinderella ikafanya vizuri kiukweli, alini inspire, nikasema da, mbona mimi naweza kuimba na mimi natamani siku nije kuwa kama huyu, mbona nilikuwa namuona kabla hata hajatoa, mpaka yeye ametoa, afu watu mbona wanampenda, yani wanapenda nyimbo, da, nikawa natamani yani.
Mpaka sasa hivi ametoa anaimba.
So yeye ni mtu ambaye mimi ameni inspire. Napenda kuambia leo mashabiki zangu, Alikiba ndo msanii ambaye ameni inspire mimi niimbe.
Aha.
Yeah, ndo msanii ambaye amenifanya mimi nipende kuimba, kwa sababu since day one anaanza movement yake ya muziki, mimi namuona.
Aha. Ah.
Kwa hiyo kila alichokuwa nakifanya nakishuhudia kwa macho yangu, nikaona okay, one day na mimi natamani nije.
Aha. Uje uwe kama yeye.
Yeah, so kukawa na ukaribu ambao muda wote mimi nilikuwa namuona, kwa sababu tulikuwa tunakaa wote. Muona baadaye tena mambo ya shule shule kama boarding nini, kajikuta pale tulipokuwa tunakaa tukahama.
Aha.
So muda mrefu tukawa hatujaonana nini. So mimi nilivyomaliza shule kaja nikatafutaga namba yake. Kutafuta namba yake tukawasiliana, kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tunafahamiana, so hakukuwa na ugumu sana. Nilivyopata tu namba yake nikamwambia, bro, mimi mdogo wake fulani. Akasema kweli eh. Basi ikawa hivyo. So ikawa rahisi, akanikaribisha kwake nyumbani, tukawa tunapiga story nini.
Akwambia njoo.
Hapo nilikuwa tayari nilikuwa nishatoka kwa Papa Yeah, nilikuwa nishatoka kwa Papa. Yaani nimekutana naye kipindi ambapo nishatoka kwa Papa, nishaachana na Papa. Ndio nikaja kukutana naye tena. So akanikaribisha nyumbani. Hivyo tukawa tunaonana mara kwa mara. Akamwambia, akawa ananiuliza una management, nikamwambia mimi sasa hivi sina management, niko mwenyewe. Akawa ananiuliza uko mwenyewe, so unafanyaje muziki? Nikamwambia mimi ndio maana nimekuja kwako bro, so natamani tufanye kazi pamoja kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu. Kwanza wewe ni mtu ambaye umeniinspire, so natamani yani mimi mwenyewe nimeshangaa ni Mungu kanikutanisha tena na wewe, mtu ambaye umeniinspire na nakufahamu, lakini tumekutana tena kwa ajili ya kazi.
Yeah.
So basi hivyo tukawa tuko karibu karibu karibu. Mwisho wa siku akaniambia Killy, acha basi tufanye kazi pamoja, kwa sababu pale kulikuwa kuna wasanii wengine pia niliwakuta. So ikatoka nyimbo ya kwanza ya Kings Music, ilikuwa inaitwa Mwambie Sina, nyimbo ambayo tumefanya wote timu nzima.
Yeah.
Mimi nilianza kufungua verse ya kwanza, wakafuata na wasanii wenzangu. So baada ya hapo basi tukaendelea kufanya kazi hivyo mpaka ikafikia mimi kuondoka kule kwenda sehemu nyingine.
Okay.
Yeah.
So experience yako kwa chini ya Kings Music kwanza ilikuwaje?
Ilikuwa poa sana, ilikuwa poa sana, nimejifunza vitu vingi.
Mfano?
Nimejifunza tu ufanyaji kazi kwa bidii, kuwa makini tu katika kazi. Yeah, yani unajua Alikiba ni msanii mkubwa ambaye ametutangulia sana, anafanya vizuri, so ana vitu vingi ambavyo anavifahamu, mimi sivifahamu.
Kweli. Okay.
Yeah, so yeah, anaweza kunifunza pia.
So aliweza kufunza.
Yeah.
Ukizingatia kwamba huyu ni jamaa ambaye mlikuwa close tangu wewe ni mdogo na alikuinspire, kitu gani kinaweza pelekea wewe ujitoe kwenye Kings Music?
Yeah. Hakukuwa na ubaya wowote, ndio maana hata kutoka kwenyewe ni kwamba tulimfuata tukampa taarifa tu, yani by peacefully.
Ndio. Kuna vichocheo, kuna vile vitu ambavyo vinapelekea mtu aseme bwana no, I can't work with you, acha niende mahali pengine.
No, ni mimi naweza kusema ni career movement tu, kutaka kuangalia biashara yako ya muziki itafiti kiasi gani na itazidi kuwafikia mashabiki kiasi gani, lakini hiyo haimaanishi kwamba kutoka sehemu ile eti labda ni sehemu ambayo labda mbaya ama kuna ubaya.
Kuna ubaya.
Ni sehemu nzuri, ndio maana nikawepo pale nikafanya kazi na watu wakanifahamu zaidi na zaidi, so ni sehemu nzuri pia.
Aha. Kwa hivyo ulivunja mkataba au kusubiri muda wako wa mkataba ukamilike?
Kwa bahati nzuri ama mbaya, pale hatukuwa na mkataba.
Oh, haikuwa ni mkataba.
Ya, haikuwa ni mkataba. That's why pia ilikuwa hata rahisi pia mimi ya, kuwa na mkataba.
Kutoka. Alright. So Harmonize alikuapproach kwenda Konde Gang ama wewe ndio ulimtafuta?
Wakati mimi nimetoka kwenye record label hiyo nilikuwepo, sikujua wala sikufahamu kama nitakuwa Konde Gang, labda nitaenda kufanya kazi Konde Gang.
Aha.
Nilitoka tu kwamba imefikia tu time ambao mimi mwenyewe nimeona nataka nifanye kazi, yani nifanye kazi, yani kitu chochote ambacho nifanye, lakini si huku nitoke kwanza.
Aha.
So sikufahamu wala sikujua kama nitakuwa huku, ila baada ya muda katika kutafakari, unajua nimetoka, lazima nikae chini nitafakari nifanye nini, kitu gani nifanye, nichore ramani ya mziki wangu, nijue focus yangu nataka nifanyeje, nifikie wapi.
Aha. Ah.
So nikajikuta tu nipo Konde Gang, nimeenda ku Konde Gang, na ilikuwa rahisi kwa sababu tayari huku CEO wa record label niliyotoka ameshanitengenezea misingi ambayo mtu yeyote akiniona ananiona kwamba ni msanii mzuri. Kwa hiyo namshukuru pia Alikiba, ya, alinibrand vizuri, namshukuru sana.
Alikubrand vizuri.
So haikuwa ngumu, tayari nimetoka kwa msanii mkubwa,
Ukaenda pia kwa msanii mwingine mkubwa.
nikaenda tena kwa msanii mwingine mkubwa. So haikuwa ugumu kwa sababu tayari ile kazi yangu ishaonekana, ishajulikana mimi ni msanii wa aina gani.
So aha.
So
So wewe ndio ulimfuata Harmonize ama yeye ndio alikufuata alisema, "Ai, wewe naona una kitu"?
kiukweli ni mtu ambaye yeye pia nilikuwa nafahamiana naye muda mrefu, sema hatukuwaigi kuwa na story sana, lakini tunafahamiana. So nilivyopata yale matatizo, yani nilipokutana na ile changamoto ya kutoka huku kwenda huku, alikuwa ananitumia message, tuna chati kwamba unajua ananipa pole pole ndugu yangu, hizo changamoto mimi mwenyewe simuona ndo nimepitia huko nini. Nikasema okay, akawa ananipa moyo. So ile ikanipa nguvu kwamba hata hivyo huyu ni msanii ambaye Yani situation aliyokutana nayo yeye ndo kama hii nimekutana nayo mimi. Lakini ni msanii ambaye anaonyesha juhudi na jitihada na anafanya vizuri. Yani amewaprove watu wrong. So nikimtazama ni msanii ambaye anafanya kazi kwa bidii, msanii ambaye yani hataki kukubali lake kuwa la kawaida, hataki kushindwa. Ametoka sehemu moja lakini bado amefight mpaka bado yuko vile vile. So nikaona huyu naweza nikafanya naye kazi.
Aha. Aha.
Ya, nikaona huyu naweza nikafanya naye kazi na tutafika mbali, kwa sababu mimi pia napenda kufanya kazi kwa bidii. Kama nimekutana na mtu ambaye yuko hivyo, nikasema hapa basi embu nijaribu hapa nione.
Aha. Aha. So ulipomwambia kwamba nitaka kufanya kazi na yeye alipokeaje?
Akupokea kwa ubaya, kwa sababu mimi ni kijana mwenzake ambaye natafuta riziki. Familia zetu sisi kama zinavyojulikana ni familia tu za kawaida zinakuwa, umeona. Kwa hiyo akiangalia situation ambayo mimi nimekutana nayo, yeye ameshaipitia na anaifahamu, anajua stress yake, anajua kila kitu.
Aha. Aha.
So ikawa rahisi, yeye mwenyewe akaona, Killy ni wewe ni msanii mzuri, mimi sina noma, tufanye kazi.
Aha. So sasa hivi umeingia kwake chini ya ni mkataba huu.
Yeah, nimesign contract ya.
Contract inakaje?
Iko poa, nimesign contract, iko pale, bado sijamaliza contract yangu.
Ambao ni muda gani?
Hiyo sitoweza kusema, lakini ni mkataba wa muda mrefu kidogo, bado nipo Konde Gang.
Ah. Aha. Aha.
Ya, hata hivyo mziki bado unanidai sana, so bado nipo Konde Gang sana. Mashabiki zangu niwatoe hofu.
Aha.
Ya, nitaendelea kuwepo Konde Gang zaidi na zaidi.
Okay.
Ya.
Kwenye Konde Gang tayari kuna wasanii wengine ambao pia wanafanya vizuri.
Ya.
Ibra, kuna mwanadada pia Angela.
Ya. Ya.
Wote pia wanajitahidi kuweza kufanya mziki mzuri sana.
Ya, kabisa.
How is it kwamba upo na wasanii wengine ambao pia nao wako vizuri? Do you guys compete, mnakuwaga labda na ile kushindana nani ambaye ama mna utaratibu gani wa kazi kwamba kuna zamu ya huyu, zamu ya huyu, zamu yako?
Konde Gang pale inapofika mwezi wa kwanza mwaka mwingine, kunakuwa kuna kila kitu cha msanii kinapangiliwa kutoka Januari mpaka Disemba. Hapa sasa hivi mimi ninavyoongea na wewe najua ratiba yangu kuanzia Januari mpaka Disemba. Najua muda fulani nitatoa hiki, muda fulani nitatoa hiki. So ufanyaji kazi wa pale, kila msanii ana ratiba zake.
Aha.
Ya, kikubwa tu ya kwa usawa kabisa.
Kwa usawa, hakuna kwamba ati huyu anapewa kipaumbele.
Hapana, kwa usawa kabisa, ni kwa usawa kabisa.
Aha.
Kila msanii ana ratiba yake. Kila msanii ana kile ambacho anataka kufanya kwa muda wake, anaruhusiwa kufanya.
Okay.
Mradi tu ufanye kazi kwa bidii, kwa sababu kufanya kazi kwa bidii ndo lengo lililotukutanisha pale.
Aha. Vipi kuhusiana na Angela?
Yupo, ya, yuko poa na anafanya muziki wake vizuri na ana mashabiki wanampenda. Ya, wanampenda na
Kuna watu wanahisi kwamba kidogo amekaa kimya kiasi.
hapana, hajakaa kimya kwa sababu kuna kazi bado anaendelea kuzifanya, ana shoot videos. Yeye mwenyewe pia anakuja kutoa EP. So hajakaa kimya, kuna vitu anawaandalia mashabiki zake. So vikitoka wataviona na watafurahia kwa sababu anatumia muda wake kuandaa hivyo vitu.
Aha.
Ya, mpaka sasa hivi ana shoot videos nini. Nafikiri very soon now mashabiki watamuona tena.
Okay. Wewe na Ibra ni washikaji?
Ya, sana sana
Kuhusiana na maproject labda ya pamoja?
sana. Niliposti artwork ya cover yangu ya EP ambayo very soon nita announce tarehe, mashabiki wangu watajua tarehe. EP na nyimbo 5. Niliposti track list zote zilikuwa zinaonekana pale, EP na nyimbo 5. Nyimbo ya pili, track number 2, ni nyimbo ambayo nimefanya na Ibra.
Okay.
Ya, inaitwa Kiuno featuring Ibra. So mashabiki zangu nafikiri watakuja kuisikia hiyo very soon. Yani EP inatoka via very, very soon, very soon ta announce, watu watajua hiyo ya.
Itakuwa inatoka. Okay. Wewe ni mtu mmoja una upendo sana.
Alright. Ya, sana sana.
Na ndio maana hata kwenye hautaonekana sana kwenye hizi controversy kwamba oh sijui Killy na issue na nani.
Ya.
Unajua kawaida kwa muziki wa Tanzania na hata hapa Kenya kuna kuwa na historia ya watu kuweza kuwekana kwa matabaka. Kuna tabaka la msanii huyu, kuna tabaka la msanii huyu, kuna kundi la akina Diamond, Rayvanny, Kiba na Konde Gang. Hizi maneno yote ambayo yanatoka kwa mashabiki huwa yanaathiri uhusiano wako na wasanii wengine ambao wako katika hizo kampu zingine?
Hapana, haiathiri chochote.
Wala haiathiri mahusiano na wasanii labda wengine, hapana.
Haijai kufanya ni ukachukia tu wasanii wengine ama ukashindwa kuwa nao ama hata kuwasiliana nao?
No, hapana, sijawahi, kwa sababu mimi nachokijua ni kufanya kazi kwa bidii kutakuweka mbali na hivyo vitu. Mashabiki huwezi kuwazuia kuweka matabaka, mashabiki huwezi kuwazuia kuongea wanachotaka wao kuongea. So sometimes naweza kasema hayo matabaka ni mashabiki labda pengine wameanzisha, kwa sababu kama mpira tu, mwingine anakuambia mimi timu hii, mimi timu hii.
Kweli.
So mimi nafikiri hao ni mashabiki.
Lakini haiathiri uhusiano wako na wengine?
Hapana, mimi haijawahi kuniathiri kwa chochote.
So wewe mnawasiliana na wasanii wa hizo kampuni zingine?
Yeah, tukikutana, why not?
Kama nani?
Tukikutana tunasalimiana kabisa.
Kama nani unajikuta kwamba ni mko, yani mna ushikaji tokea kabla, hata kabla ya matabaka? Kama nani?
Yaani mimi nakutanaga na Mbosso tunasalimiana, nakutanaga na Zuchu tunasalimiana. Wasanii wengi, hata wasanii wa Kings tunakutana nao kwenye mastudio tunasalimiana.
Mbali na kusalimiana, hamna ule ushikaji wa kwamba vipi tuna hang out wapi ama mkipatana mnaongea nini?
Ushikaji wa kuhang out sidhani, lakini unajua salamu muhimu kuliko kitu chochote.
Kweli.
Yaani ukimkuta mtu somewhere ama mmekutana ukampita bila kumsalimia ni kitu kibaya sana. So mimi nafikiri hicho ni kitu kikubwa sana katika maisha.
Kweli.
So kama sisi tunaweza kusalimiana tukikutana, basi mimi naamini hamna kitu chochote kibaya.
Wakati ambapo labda msanii ambao umewataja labda wa kampuni nyingine ametoa kitu kizuri, unaweza kumwambia au ushawahi kumwambia hata mmoja, kazi nzuri?
Everything is Yeah, nishawahi.
Kama nani?
Nishawahi kumwambia Mbosso, na Mbosso pia kashawahi kuniambia mimi mara nyingi tu.
Mara nyingi tu.
Nishawahi kumwambia Zuchu, na Zuchu naye akaniambia mimi. Kwa hiyo sisi ni wasanii, sisi hatuna ubaya. Sijawahi kugombana.
Ni matabaka tu.
Mimi sijawahi kugombana na msanii yoyote. Ndio maana nikikutana na msanii yoyote popote lazima tutasalimiana, na lazima kama nikikuta anasikiliza labda kitu chake kizuri lazima nitamsifia tu, bana hichi kitu ni kizuri, au kama kina mapungufu tutamwambia hapa mimi ninavyoona kama ukifanya hivi unaonaje?
Aha. Okay.
So yeah, hivyo ni kawaida.
Ah. Na je, kupost kazi yao? Unaweza kupost kazi kwa mfano ya Mbosso, Zuchu ama msanii wa Kings Music ama kwingine?
Inawezekana, why not?
Unaweza? Ushawahi?
Sijawahi, lakini ni jambo ambalo linawezekana. Linawezekana. Kwa sababu hiyo ni support, tunasapotiana. Sasa tusiposapotiana wasanii wenyewe kwa wenyewe, sidhani kama tutafika.
Good.
So hilo ni jambo ambalo japokuwa kuposti ni maamuzi ya mtu, lakini ni jambo ambalo linawezekana kwa sababu tunatakiwa wasanii tusapotiane.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Tukija kwenye kazi yako sasa hivi EP mazee, unashughulikia, umefanya kazi na Harmonize. Napenda project yako na Harmonize. Du!
Shukrani sana.
Mzigo ule.
Asante sana bro.
Alafu kuna EP yako. Ningependa uchukue nafasi kuweza kuizungumzia.
EP yangu nafikiri very soon nitawatangazia mashabiki zangu itakuwa launched wapi na itatoka lini. Jina la EP inaitwa The Green Light EP. Iko na track, iko na songs, 5 songs, nyimbo 5. Yeah, track number 1 inaitwa Vumilia, nimefanya mwenyewe. Track number 2 inaitwa Kiuno featuring Ibra. Track number 3 inaitwa Itafika, nimefanya mwenyewe. Track number 4 inaitwa Ilete, nimefanya mwenyewe. Track number 5 inaitwa Niambie, nimefanya na Christian Bella. Yeah, nafikiri watu wanamfahamu wote, wanamfahamu Christian Bella.
Sana, sana.
So yeah, so nafikiri mashabiki zangu wakae mkao wa kula, maana yake nimewaletea mawe.
Sana. Okay. Kenya mbona hujaweka watu hapo ndani blob?
Kolabo za Kenya nafikiri kabla sijaondoka kuelekea Tanzania kuna baadhi ya kolabo kama mbili.
Nani mhusika mkuu?
Sijaruhusiwa bado kumtaja, lakini tunafanya.
Lakini inafanyika.
Nafikiri wa Kenya, mashabiki zangu wa Kenya wategemee kuona kolabo hiyo ya mimi na msanii wa Kenya very soon. Nafikiri after EP hiyo itakuwa kama single nafikiri.
Itakayofuata.
Yeah, wataona wa Kenya kwa sababu wananisupport sana, maana nimewafuata huku huku pia.
Okay. Kuna kazi yake hapa msikilizaji, nataka uisikize kwa umakini maana ni moja kati ya hits ambazo zinakuja kuteka airwaves. Ni wewe mazee. Kazi imefanywa na Killy right here. Sikia.